Ukisimama Uislamu lazima kutakuwa kuna fidia ya malipo. Baitul mali itakuwepo, wanawake tunaweza tukawakomboa wakatoka kwenye masoko tukawavuta majumbani. Baitul mali ikatengeneza vijana madhubuti, wakaweza vijana kuwanusuru wanawake, wakawaoa kindoa, tukawahamasisha vijana wakaoa wanawake wawili, watatu mpaka wanne kisheria. Je, tunasemaje hapo? Hatujatengeneza mazingira yakawa mazuri? Kondomu zingelikuwa na uteja, lakini leo kondomu pia zimepata wateja. Wateja wake wengine vijana wadogo kabisa, wanafundishwa mpaka kwenye mashule, mtavaa hivi kondomu, hii inakuwa na mjikinge na ukimwi. Hapana kinga ya ukimwi hapa, midamu hapakuwa na kinga ya zinaa na kinga ya ukimwi haipo. Mwenyezi Mungu hakusema musikurubie ukimwi, hakusema hivyo, kasema wala taqrabu zina. Bas, kwamba ndani ya zinaa haya matokezeo yatakayotokezea haya lazima yatokezee kama watu watajivika guo la zinaa. Leo kwenye mitaa kuna madanguro. Wakija watu wa dini kwenye mitaa, watu washashituka. Msikitini kuna wageni leo, wana vilemba leo kuna maustazi leo wanatoa mawaidha. Hawa watu watakuwa wabaya sana, wafanye haraka waondolewe kwenye mtaa. Lakini wakija wahuni, watu wanasema mtaa unang'ara, mtaa mzuri. Jitu jingine jahili unasema siwezi kuhama namna hii, sihami. Usihame hata akija malakul mauti hapo hapo. Tizame. Sema hapahamiki. Nilikuwa nishataka kuhama mtaa huu, sihami. Wanawake wana viuno kama matangi. Wewe fanya tu balaa lako. Na wengine wembamba kama biskuti. Wallahi mwanamke unamkuta mwembamba kama office pin ile. Ala. Mpaka inafika muda asema mtu basi ukimpata kama yule na moto ukikupata kama weye. Hey. Hii hali lazima tuiangalie, lazima tufikirie tunakwenda wapi sisi. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, tukae tufikiri mambo mazito. Kwa hivyo kwa kuchelea ufukara, watu wanaogopa ufukara na kuondosha. Sasa hatuondoshi kisheria. Ufukara unatakiwa uondoshwe kisheria. Matajiri wahamasishwe kutoa. Wakihamasishwa kutoa vizuri, watu wawe wacha Mungu. Watakapokuwa wacha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu tutamjalia njia ya kutoka katika mambo yake na tutamruzuku riski pasi na kutarajia kwamba hapa atapata riski, tutamfungulia riski zake. Leo kuna watu wanaitwa makahaba, wanawake wanaitwa short time, wamo mahotelini short time, kazi yao kukanda wazungu, halafu wakamalizia short time. Mabalaa yamekuwa tele baharini huko, sehemu za fukweni. Hivi kweli jana dume zungu au ndo wenyewe wanaita wageni? Na wageni kweli, maana wageni wao mpaka na wenzao wanaowafanyia mambo pia wageni. Basi huchuliwa jitu likatulia namna hii. Wameacha kuchuliwa wanaume majumbani kisheria. Mtu yuko tayari avunje ndoa, lakini kwa kuwa anafanya kazi kuwachua wazungu, kwa hivyo hii kazi kubwa sana kwake yeye kuliko kwenda kumchua mumewe. Kuna wengine ndoa washaziacha wakawachua wazungu, kwa kuwa mzungu akimaliza anatoa dola, mume pesa yake ile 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 ya magari na mapembe kidogo na juisi inaonekana ndogo, na kumwambia uswali na kumwambia uswali na hii nguo jistiri, basi imekuwa imeonekana ndogo, na akiumwa achukua japo hii pesa ya Panadol. Wameyaona madogo hayo, wanavunja ndoa watu, wanakwenda kuwapuna wazungu. Nikisema kuwapuna sio kwamba labda kuwapuna maana yake ile Kuwachuachua ile. Kwa hivyo zungu linakuachuliwa, sema ho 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 ho, very good, very good, very good. Maana endelea tu kumwasi Mungu wa uzuri sana hivyo unavyofanya. Likiguswa pahala linapotaka sema very nice, very nice.